Nilikuwa nimehamishia kule chini.
Kwa nini muihamishie kule hela hii madarasa, kila darasa lina hela yake. Kwa nini muhamishie nguvu pengine? Wewe ndio bwana fundi au kuna fundi, kuna mwenye kazi? Wewe ndio msimamizi. Kwa nini fundi mkuu unafanya hivi? Alichukua kazi ya ukandarasi kujenga haya madarasa ni nani? Kwa hiyo amechukua yeye akakupa wewe fundi mkuu. Au wewe ni msimamizi wake, ni foreman wake? Msimamizi wake. Kwa nini kila jengo lisiwe na mjenzi? Eh? Kwa nini? Hivi unafikiri tarehe 24 utamaliza wewe hiyo kazi?
Itakuwa imekamilika.
Hauwezi kukamilika, usinidanganye. Hauwezi kukamilika mradi. Kule ndio umeweka nguvu. Haya hapa pale pale. Kwani inategemea mpaka tumalize kule ndio tuje huku? Sasa shida nini? Tofali ziko wapi?
Pale zipo tumeshatoa oda halmashauri.
Ziko wapi tofali hapa tuzioni hapa tofali tuzione zinazofanya kazi ziko wapi tofali? Mnajua hamko serious. Miradi hii tulikuwa tunataka kwa force account. Bado nyinyi wa nini wa makandarasi mkaanza kulalamika kwamba tunaweza kwa force account, uchumi hauzunguki, haufanye nini? Tumeruhusiwa sasa tunatumia wakandarasi. Ndio hapo mnatuletea habari nyeusi wakandarasi. Mnataka tufanye nini?
Na imani mama mpaka hiyo tarehe tutakuwa tumekamilisha.
Hamwezi kukamilisha, hujanipa program inayoeleweka. Hakuna program inayoeleweka hapa tarehe 25 hamwezi kukamilisha, usinidanganye na sisi tunajua ujenzi. Changamoto ni nini?
Changamoto namna ya upatikanaji wa material. Mfano tofali lazima tutoe oda, kisha
Ulivyochukua mkataba ulikuwa unajua kwamba tofali zinapatikana wapi? Ulivyo saini mkataba ule unaosema mwezi wa 11 kumaliza, nani ulikuwa hujui kama changamoto matofali yanapatikana wapi? Au mnataka mwe mnatokea lock up mnakuja kwenye mradi? Eh? Tunaweza kufanya hivyo pia. Unaenda lock up unalala, unatoka kule unakuja huku, ukimaliza unaenda kulala lock up. Mnataka tufanye tufike huko? Sasa huu ni usumbufu. Milioni 500 500 na ngapi?
85.
585 ziko hapa. Haujengi tukulipe. Unataka tufanye nini? Tuna makandarasi wa namna gani? Kwa progress hii anayoifanya hii kazi haiwezi kukamilika. Fanyeni utaratibu, muondoeni, wekeni mtu mwingine anaweza kufanya hii kazi. Kwa sababu hela milioni 500 iko hapa imesimama. Watu wa kusaidiani hapa, wewe mwenyewe ndio unapata kula hapa. Si ndio hivyo jamani? Si tunakulipa kutoka hapo, wewe ndio unapata kula. Sasa mbona unataka kuchezea kitumbua?
Yaani mama, shida ni material. Kwa hiyo tulivyotoa ile oda.
Matilio ni shida yetu sisi, ni shida yako. Eh? Sisi ni matilio, kwani tuna matilio tunataka kununua sisi? Sasa unatuambia hiyo shida sisi inatuhusu nini? Shida yako ya matilio haituhusu sisi na tutakufukuza. Tutakutuletea mambo ya wingi hapa. Yaani kazi hamfanyi, hela ipo. Anatuambiaje sisi changamoto ya matilio?
Sio material mkuu, hata angebackfill kama issue ni material.
Yanatuhusu sisi. Hapa udongo wa kujaza unajua wenyewe matilio hakuna. Jaza humu udongo wenyewe ni matilio hakuna.
Hapana, sio
Shida ni nini? Shida ni nini?
mstari tumeshapata sehemu.
Kiko wapi hapa? Kiko wapi? Kinakuja lini kifusi hapa?
Yaani kuanzia kesho kifusi kinaanza kumwagwa jengo hili lenyewe.
Ah. Tunatuletea uswahili tu. Kwa hiyo milioni 500 yote. Mmeshampa warning ngapi?
Nimeshampa warning ya kwanza, warning ya pili nasubiri approval.
Tatu la nini? Hapa tumeshaona kabisa dalili ya ukamilishaji haipo. Yaani huyu hapa huyu hata ukimpa mpaka Januari hawezi kumaliza.
Na Januari inabidi ipokee watoto hapa form 1.
Hapa unatakiwa kupokea watoto wa form 1. Huyu hata Januari hawezi kumaliza. Mwakilishi wa mkurugenzi, huyu mtu mtoeni. Wakini mtu ambaye anaweza. Fuatia taratibu za mkataba, mtoeni huyu. Mtu anachimbaje msingi hata kuweka nani eti matoleo ya column hakuna. Alikuwa anajua anajengaje sasa. Huko ngapi? Niko hapa hapa. Nataka mniambie kutoka kwenye ukuta mpaka ukuta ni ngapi?
8.81.
8.81. Haya, kutoka kwenye ukuta mpaka ukuta. Haya, tusoma huko ni ngapi?
Kutoka katikati hapo.
Kutoka katikati ndio 8.81. Bwana fundi unasemaje?
Yaani Kwenye mchoro inasoma sender to sender, sio ndani kwa ndani. Sender to sender, sender ya tofali mpaka sender ya tofali ni 9 kamili.
9 kamili.
Ndio.
Ukifanya plastering
Kufanya plaster inabaki 8.81.
nani ndio mchoro unavyosema? Engineer, mchoro unasemaje?
Kwa hiyo anayosema ni sahihi, lakini kwa maana ukipima hapa na mashaka hiyo kitu.
Inakataa, haikubali.
Yaani kwa mchoro ni sahihi, yaani kwamba 8.81 hiyo finishing ushamaliza. Lakini hapa tunaona
8.8 ngapi imepatikana sasa hivi kabla hata hatujafanya plastering na kumalizana na kumaliza. Mkimaliza hapo patakuwa padogo.
Hapa tumepata 8.1.
itapungua.
Inapungua, lazima itapungua.
Lazima itapungua. Sawa, amepata 8.1.
Muwe mnafuata vipimo jamani, vipimo hivi ni muhimu. Wakija kumaliza hapo, wakija kumaliza watakuja kuanza kupima, kuja kukagua, kuangalia tulichojenga tumejenga kitu gani. Mimi kwa hapa sijaridhika na mjenzi. Sijaridhika na mkandarasi. Fanyeni process kabla muda haujatuishia, tafuteni mjenzi mwingine ili aweze kutusaidia kwenye hii kazi. Kwa sababu hauwezi kuwa na majengo yote haya, una watu kwenye majengo mawili wakati kule kumekaa hivi hivi. Hakuna tofali, kifusi hakuna, hakuna kitu chochote. Na hapa mkandarasi hawezi kusingizia kwamba sijui hawajanunua material, hawajafanya, vyote ni vya kwako, ni full contract.
Kwa mujibu wa maelekezo kwamba shule hii inatakiwa isajiliwe tarehe 30 mwezi huu wa 11. Ndio maelekezo tuliopewa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Tarehe 30 mwezi huu wa 11 isajiliwe. Kwa maana hiyo mwezi Januari watoto wanatakiwa wafanye nini? Walipoti hapa. Kwa hiyo kwa spidi hii kama nilivyosema mkuu pale, kwa spidi hii mimi naamini kabisa hatuwezi kuisajili tarehe 30. Otherwise tujenge usiku na mchana hapa.
Sasa ni full contract, huoni tofali, huoni nini, kifusi hakuna, huoni chochote kile kinachoendelea hapo.
Kifusi. Na kule bado msingi haujaanza kuchimbwa kabisa.
Basi tupo tu.
Ndio kwanza wamepima tu kwenye maabara kule.
Hakuna. Haya.
Zote mbili. Na fedha ipo.
Hata msingi haujaanza. Yaani hapo hivi mnaweza mkasema kwamba kuna changamoto gani? Hela ipo. Sio kwamba tunasubiri hela itoke Tanzania, hapana, hela ipo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.